Habari yako? Mimi naitwa Mawembe Mudi Muhammad. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Wilson Juma.
Wilson Juma. Dini yako?
Kristo huyu.
Wewe ni Mkristo.
Naam.
Vizuri kabisa. Unauliza ni maandiko gani yanayosema ya kwamba Yesu hakufanya nini?
Hakufufuka.
Ndio hiyo tunasoma hapo Wakorintho wa kwanza 15:15 mpaka 18. Hebu msomaji soma.
Naam.
Ehe.
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
ndio Safi.
Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo hakumfufua.
ndio ambaye Pemai. Bwana Juma.
Wacha endelee kidogo. Wacha endelee.
Aendelee. Kwanza hapo hapo tukiendelea, maana ile andiko linaenda mpaka 21. Tunaenda nalo hatua kwa hatua ili tuelewe.
Akiendelea kuna itajifafanua yenyewe.
Subiri, ndio tunaenda ili tupate kuelewa. Kwani mimi nimekataa? Nataka hapa kwenye tumesoma tukiendelea, maana hatuwezi anzia chini kama hatujaelewa juu. Itaonekana sisi ni watu wenye hatuna akili timamu. Lazima tuelewe juu tukienda chini.
Sawa, eleza.
Safi. Hapo kwanza inasema kuna watu wameonekana ni mashahidi wa uongo wa Mungu, maana wanamshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakufanya nini?
Mwalimu, mwanafunzi mkorofi hapa.
Yupi huyo?
Mimi.
Wewe ni mkorofi? Usiwe na wasiwasi, mwanafunzi mkorofi bakora zipo tu atakula. Yaani hiyo haina wasiwasi. Mwanafunzi mkorofi anakula bakora anaelimika.
Sawa, tuendelee.
Sasa Ibn Abbas, chukua mic. Rudia hilo andiko.
Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo hakumfufua.
ambaye Tulia. Ibn Abbas manake amesema yeye mwanafunzi mkorofi.
Naam.
Tunajua kudina wanafunzi wakorofi.
Naam.
Amekuja hapo ameuliza wapi andiko linalosema ya kwamba Kristo hakufanya nini?
Hakufufuka.
Hilo andiko linasema kwamba tumekuwa mashahidi wa uongo wa Mungu kwa maana tunamshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakufanya nini?
Hakufufua.
Yaani tayari tumeshajibu. Kisha yeye akasema tuendelee na hilo andiko. Sasa endelea nalo tuone kama linabadilika.
Ikiwa wafu hawafufuliwi,
ikiwa wafu hawafufuliwi,
maana kama wafu hawafufuliwi,
maana kama wafu hawafufuliwi,
Kristo naye hakufufuka.
Mpe mic. Hapo tumeelewana mpaka hapo?
Kulingana na maandiko hiyo. Wacha nimuulize huyu hii Biblia kwanza nione ni version gani.
Hiyo Biblia uone ni version gani? Iangalie tu tuambie ni version gani, alafu tuambie kama version zinabadilika ama zinajichanganya zenyewe.
Haina bana. Haina.
Haina hiyo dibaji. Kama una simu fungua tu Biblia, si ziko kwa simu, sisi hata hatuna tatizo. Kama hapa haionyeshi, unafungua yako kwa simu ama unakuja na yako tunasoma. Ustadh Abubakar, na kuomba hapa tafadhali.
Mwalimu.
Maana Bwana Juma anasema kwamba hiyo version kidogo inampa mushkil.
Mwalimu.
Naam.
Na pia kuna andiko ambayo inasema alifufuka baada ya siku tatu.
Kuna ingine inasema alifufuka baada ya siku tatu.
Naam.
Aha. Sasa endapo itakuwa ingine inasema alifufuka baada ya siku tatu na ikawa iko ndani ya hiyo hiyo Biblia, je, hiyo Biblia itakuwa inajichanganya ama itakuwa iko sawa?
Kidogo nikijibu kabla sijajibu, kwa sababu niko na mteja pale. Mwalimu, mtakuwa hapa kesho?
Tupo.
Basi mimi nitaendelea kesho. Nakuja.
Kwa sababu unasema una mteja Ustadh Abubakar, hebu njoo usafishe mazingira kidogo tafadhali.
Nashukuru pia.
Tafadhali. Kijana anamwona si yule pale ama?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ndugu zetu marafiki zetu, yani bimaana wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Kijana wangu ni Muislamu sio? Mkristo, hebu nikusalimie kidogo, tubarikiwe.
Wakristo na Waislamu wakiketi pamoja kama tunavyoketi, basi nchi itaendelea na pia amani inapatikaniwa. Mnaona kijana, habari ya kushinda?
Mzuri.
Ndio mimi naona wewe ni kijana unayependa mambo ya Mungu. Unaitwa nani?
Bana jina yangu.
Wewe bana jina yako hakuna shida. Dini yako dini gani?
Mimi Mkristo.
Mkristo dhehebu gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed Him, House of Yahweh, Jehovah Witness, Kaforonokia, Shakahola, DCK, ADC. Wewe ni wa gani?
Mimi ni wa dini ya Lord's Foundation Church.
Hiyo ni mpya, sijawahi kusikia. Imeanza mwaka gani?
Imeanza kitambo sana.
Asante. Hebu nikuulize, wewe bado ni kijana mdogo. Siku ambapo Mungu atakujalia wewe ukawa na nyumba yako, pengine Mungu akakupatia mke na watoto, ukawa na watoto wawili, unaweza kumletea mmoja switi ukamwacha yule wa pili?
Hapana.
Sasa mbona unisalimie mimi uache ndugu yangu mdogo yule? Mpe tu salamu tu kidogo, alafu mpe salamu, usiogope.
Njoo, njoo.
Mambo ya Mungu hataki haya.
Njoo kaka, njoo.
Unaweza kutuokoa sisi.
Njoo kaka. Yeah.
Mkaribishe hapo tena nimpe zawadi kidogo. Mkaribishe hapo nimpe zawadi dakika moja. Usiogope ndugu yangu, usiogope. Usiogope kabisa, yani wewe jisikie huru kabisa. Mpe kipaza sauti. Ndugu, ulisema unaitwa nani?
Naitwa Daudi.
Daudi. Asante. Daudi Kabaka ama Daudi
Daudi Kibet.
Kibet? Aha, yamune Kibet.
Chamege.
Ngorongale?
Mami.
Amamingale?
Mami ngala.
Iyabo Limbano.
Hapo sielewi.
Unatoka sehemu gani hapa?
Mimi natoka Matunda.
Matu.
Matunda.
Matunda hapa hivi area.
Buffalo.
Asante sana. Umesema ya kwamba wewe ni Mkristo. Sasa wewe hatungependa pengine kukusindilia maneno ambayo kwamba pengine hauna. Tungependa kama una swali yoyote ya kuuliza Waislamu, wewe uliza tu. Kwa maana Uislamu ndio dini ya Yesu, Uislamu ndio dini ya Muhammad, Uislamu ndio dini ya Ibrahimu, Uislamu ndio dini ya Musa, Ukristo ni dini ya Paulo. Wewe ni wa nani?
Ni wa dini ya Musa.
Dini ya Musa. Ya Musa inaitwaje?
Na yani Mungu wangu ni Mungu wa Musa.
Kwa Mungu wako ni Mungu wa Musa. Asante, hebu msikie Musa anasemaje. Matendo ya Mitume 15:21.
15:21, kitabu cha Matendo ya Mitume inasema hivi.
Ehe.
Aha, inasema
Inasemaje mwalimu?
kwa maana tangu zamani za kale,
Kwa maana tangu zamani za kale
Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
ndiyo ehe, ndi mpatie. Tunaambiwa tangu zamani Musa ana watu wahubirio mambo yake, eh? Wahubirio mambo ya Musa katika kila mji siku ya Sabato. Hebu rudia tena mwalimu aweze kusikia.
Katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Ehe, mpe. Kumbe mambo ya Musa husomwa kila siku, yani kila Sabato katika nyumba inaitwa nini?
Ni
Wewe usikitaka masikio vizuri, sikiza hapo. Ehe. Msomaji rudia mic, mpe mic, rudia.
Inasema hivi, kwa maana tangu zamani za kale.
Ndiyo. Bro, mambo? Mbio za wapi? Mbio za wapi? Na sasa aliyekuumba ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa ukitoa dakika moja kwa ajili ya Mungu itakuwa sala, na kila siku tunafanya mambo yetu, lakini leo nataka dakika yako moja tu kwa ajili ya Mungu. Kuna kitu nataka uwe shahidi, ule ni Mkristo mwenzako na sisi ni Waislamu, ili asije akaona tunamuonea. Nataka pia uwe shahidi, uangalie pale dakika moja, alafu endelee na safari. Tafadhali kuangalia tu. Msomaji, karibisha,
Naam, karibu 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 bro.
mkaribishe huko, kae kwa hiyo kitu kingine tu angalie.
Ya, karibu.
Ndio.
Keti hapo tafadhali.
Haya, msomee tena asikie sasa, huyo awe shahidi huyo.
Ehe, amesema dini yake ile ya Musa, Mungu wake ule wa Musa.
Ehe.
Sasa inasema hivi, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Tuendelee baba. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Mpe. Umesema ya kwamba wewe unafuata mambo ya Musa, kweli si kweli?
Kweli.
Na hayo mambo ya Musa husomwa kila Sabato katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi. Hebu mpe huyo ahakikishe kama ni sinagogi au sinagogi.
Ehe, hakikisha
Ule ndugu yako wa pili pale ile babu.
hapo umehakikisha kaka ni sinagogi.
Ni sinagogi.
Umeona eh? Sasa hebu tusaidie kwanza, wewe wa kwanza uliyekuja kuwa shahidi huyo. Unaelewa nini maana sinagogi?
Sielewi.
Hauelewi. Sasa mpatie yule naye atueleze. Ndugu yangu, unajua maana sinagogi?
La.
Haujui, na wewe ni Mkristo, si ni kweli? Sasa hebu angalia Biblia, ukurasa wa 1229. Biblia ni King James Version 1952. Muoneshe nini maana sinagogi, uangalie wote pamoja na ndugu yangu wa pili pande hiyo.
Maelezo ya maneno. Neno sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Mpe kipaza sauti. Ndugu yangu, Biblia imesema sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti. Musa alikuwa kabila gani? Wewe niangalie sasa, ukikataa unakataa Biblia. Hebu mpatie ndugu yangu shahidi. Ndio sasa huwezi kujibu, unakataa Biblia.
Siwezi jibu hiyo.
Hebu mpe huyo. Ndugu yangu, hebu mpe mic. Ndugu, ulisema unaitwa nani?
Kwa Kelvin.
Kenvin. Sasa nimekuleta uwe shahidi huyu bwana asije akasema jamani tumemwonea. Biblia imesema sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Asante. Na msikiti huo wanaingia watu wa dini gani?
Islam.
Aha, hebu mpe mic. Ndugu yangu, msikiti wanaingia watu wa dini gani?
Hiyo ni Waislamu lakini si Wakristo kanisani.
Sasa nyinyi Wakristo kanisani, lakini wewe kanisani unapokwenda, Musa hakwenda kanisani, Musa amekwenda kwa sinagogi, kweli si kweli? Hebu nikuulize, unaamini Biblia yote ama uamini Biblia?
Mimi naamini Mungu, siamini Biblia ni kunipa maelekezo.
Ndiyo, hiyo Biblia unaamini waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
Roho wa Mungu mwenyewe.
Kweli si kweli?
Kweli.
Roho wa Mungu anaweza kuwa muongo?
Roho wa Mungu ni ukweli.
Wakorintho wa kwanza 11:7, Paulo anakuambiaje? 11:17, teremka.
11:17 kitabu ni Wakorintho wa kwanza inasema hivi.
Alafu babu changamka kama jana,
Naam, 11:17 Wakorintho wa kwanza inasema 11:17.
Inasemaje? Nataka ndugu yangu awe shahidi hapo, ndio nimpatie nafasi naye aweze kuendelea na safari yake.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu, mnakusanyika si kwa faida, kwa hasara.
Ndiyo. Ya kwamba bali teremka.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Mpe. Maandiko ya Biblia imesema kuna pahali watu wanakusanyika, lakini sehemu hiyo ambayo kwamba wanakusanyika watu hawa hawapati faida, wanapata hasara. Ikasema kwanza mkusanyikako, mnapokusanyika wapi?
Hii ni kulingana na mimi ni kukusanyika kwa ya kuhusu Wakristo
Andiko limesemaje ndugu yangu? Hebu elewa Kiswahili, hebu msomee baba, soma vizuri.
lakini katika kuagiza haya si wasifu, ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara.
Ndiyo. Kwa nini? Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Kuna pahali watu wanakusanyika wapati nini?
wapate faida.
Wanapata nini?
Sasa
Mpatie, tunaona wanakusanyika wapi?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Wapi? Mpe. Kumbe hapo ni wapi watu wanapata hasara? Sio wewe, hebu mpatie ndugu yangu atoe ushahidi. Unajua wewe huyu ni shahidi tu ndugu yangu. Hapo ni maandiko yamesema, kweli si kweli?
Kweli.
Na maandiko, wale waliotafsiri maandiko ya Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu, kweli si kweli? Kumbe inasemekana wale wanakusanyika katika sehemu inaitwa kanisa, wanakusanyika si kwa faida bali kwa nini?
Hasara.
Ehe, na wewe unaenda kanisa ama uendi?
Unaenda kanisa.
Kumbe unapata nini?
Napata faida.
Rudia tena hapo asikie. Alafu ndugu yangu, ndugu upande wa pili, pole. Wewe kama umeshindwa kujibu maswali, unatulia sasa. Mwenzako kidogo akusaidie, kwa maana kidogo hauwezi.
Na hapo hiyo meza hitaji mtu muoga muoga. Teremka.
Nasikia kuna faraka kwenu, lakini katika kuagiza haya si wasifu.
Anza andiko. Ndiyo. Ya kwamba
Mnakusanyika si kwa faida, kwa hasara.
bali kwa maana
Mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu.
ndiyo mpe. Kumbe kanisani kuna faraka. Faraka, unajua faraka nini maanake?
Asijui.
Haujui faraka maanake ugomvi. Unaona? Kwa mfano mimi na wewe tumeanzisha kanisa, sawa eh? Unanielewa ndugu yangu?
Nakuelewa.
Leo makanisa ni ngapi? Leo katika area moja, katika mtaa mmoja unaweza kupata makanisa mangapi?
Mingi sana.
Unaona eh? Haya makanisa yote yameanza baada ya faraka. Yaani mimi nikikosana na wewe naanzisha kanisa yangu, wewe ukikosana na mimi unaanzisha kanisa yako. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo hiyo ndio faraka, na maandiko yanasema inapatikana hasara. Unajua ni kwa nini? Kwa maana Yesu hakuingia kanisani. Si unajua hivyo? Yesu aliingia wapi? Alaikum salaam wa barakatuh. Musa aliingia, hebu mpatie huyo. Yesu aliingia wapi? 4:23 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 4:23 inasema hivi: naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao.
Inasemaje? Ndiyo. Mpatie. Yesu alikuwa anafundisha watu wa Mungu katika nyumba inaitwa nini my brother?
Sinagogi.
Sinagogi. Asante. Na sinagogi, Biblia imesema sinagogi ni nini ndugu yangu?
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Na Yesu kabila yake alikuwa Jews, Yahudi ama alikuwa si Myahudi wana Yesu?
Yahudi.
Akapata Wayahudi wenzake wametengeneza nini?
Msikiti.
Akaingia katika msikiti. Kweli si kweli? Ibada ya msikiti, unajua vile wanaabudu kwenye msikiti?
Hapana.
Haujui? 26:36 Mathayo. Msomee hapo.
26:39
Inasemaje?
inasema hivi:
Nataka nimuoneshe. Anza 26:36 mwalimu, haraka haraka.
kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndiyo. Hata ndiyo.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika huzunika na kusononeka.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Fanyeni nini? Ndiyo.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu alipoambia wanafunzi wake ketini hapa mkeshe pamoja nami, inasemekana Yesu alienda mbele kidogo. And then he went a little further. Endelea.
akaanguka kifudifudi
Akaanguka kifudifudi.
hata nchi, akaomba akisema,
Mpatie maiki. Ndugu yangu, unaniona hapa? Yupo? Msomaji?
naam.
Yupo? Mpe maiki. Ananiona?
Kwa
Anakuona, anakuona.
Unaniona? Nimefanya nini?
piga magoti.
Eh?
Na sujudu.
Na sujudu. Na Yesu, kumbe Yesu alipokuwa kwenye swala la ibada, Yesu alikuwa anaweka kichwa wapi? Msomee msomaji, changamka. Inasemaje?
Akaanguka kifudifudi, akaomba akisema,
Mpe. Kumbe Yesu anaomba, kichwa chake kiko wapi?
Chini.
Watu gani wanapoomba Mungu kichwa chao huwa chini?
Waislamu.
Waislamu. Kumbe kwa ufupi, kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Ehe, na wewe dini gani?
Mimi Mkristo.
Mkristo kama nani? Wewe ni Mkristo kama nani?
Hiyo ni imani yangu.
Imani yako eh? Asante sana. Sasa wajua, bona angalia, tunatarajia imani zetu zitupeleke wapi? Mbinguni. Wewe unakuwa mchoyo wewe kunifundisha imani yako, niambie kwamba hiyo imani yangu mimi ni mtu wa dini fulani. Mimi nimekwambia mimi ni Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Musa, Muislamu kama Ibrahimu. Ni kumaanisha kwamba ningependa ujue imani yangu na mimi pia ningependa kujua imani yako. Unaona? Eh? Unatoka sehemu gani hapa Kenya?
Natoka tu.
Wewe si mtu kutoka Ingo?
Sisi wengi.
Eh? Wa Ingo? Wapi?
Hapo Uasin Gishu.
Uasin Gishu. Sasa kuna rafiki yangu kutoka Uasin Gishu pia anaitwa Ustadhi Mawembe. Akusalimie kidogo. Njoo mpe msalimie kidogo. Ni kijana mwenzako mtapelekea. Unajua mimi naona niko na nywele nyeupe bana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ulisema unaitwa Kelvin?
Ndio.
Ah, kwa hivyo nilikusikia vyema. Sasa Kelvin, mumesemezana hapa na mwalimu, nimeona kwanza amekupeleka msikitini. Baada ya kukufikisha msikitini, amekufundisha vile Waislamu wanavyofanya ibada. Umemwelewa vizuri lakini?
Nimeelewa.
Na je, wewe umesema wewe ni Mkristo eh? Kwani nyinyi hufanya vipi ibada?
Si uongo, upiga magoti tu na kuomba.
Wenyewe hupiga magoti tu na kuomba. Ah, safi kabisa. Kuna kitu kimoja maana nimeona umefundishwa mambo mawili makubwa. In fact mambo matatu. Jambo la kwanza umepelekwa msikitini, kweli si kweli?
Kweli.
Jambo la pili ukafundishwa ibada ya Waislamu, kweli si kweli?
Kweli.
Na jambo la tatu ukaambiwa kwamba watu wakikusanyika kanisani wanapata hasara, kweli si kweli? Eh?
Kweli.
Sasa mimi ningependa usiende kwa hasara, uende kwa faida. Usiende mahali ambapo unajua utapata hasara, maana ukifungua biashara kama vile kina dada zetu hapa wamefungua biashara ili wapate faida. Hakuna mtu yote mwenye akili timamu anaweza fungua biashara kwa lengo la kupata hasara. So mimi ningependa uende kwa faida, na kwa faida ni hapa. Hebu mpe msomaji 72:18 Qur'an.
Al-Karim 72:18 inasema hivi:
Naam. Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
So dakta,
Na kwa hakika,
yani haina wasiwasi, haina shaka kabisa, ni jambo la uhakika, limehakikishwa.
kwa hakika misikiti yote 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 ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio. Aha. Hebu mpe mic. Andiko la Qur'ani linasema kwamba kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Na wewe ni wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kama wewe ni wa Mwenyezi Mungu, unaonaje uingie katika jumba ambalo ni jumba la Mwenyezi Mungu ili umtekelezee Mwenyezi Mungu ibada? Kelvin. Ah. Baada ya Kelvin tu engineer unaingia hapo automatically. Baada ya Kelvin kufanya maamuzi yake ama uamuzi wake, engineer tunakukaribisha hapo kwenye meza tukiwa tunahitimisha. Sasa bwana Kelvin, hilo ni jambo la msingi ambalo nakufundisha ukitoka hapa siku yoyote utakapokuwa uko mahala popote pale, ama utakapokutana na watu wengine kule, uwe umeshafahamu. Ushanielewa?
Kuelewa.
Ukishaelewa hilo, sasa kuna jambo moja la msingi kabisa, msomaji, sura ya 112.
112 Ikhlas.
Naam,
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo.
soma.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndiyo. Hebu mpe bwana Kelvin. Mr. Kelvin, tunaambiwa kwamba tuseme ya kuwa Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Moja tu.
Hiyo ndio imani ya Kiislamu. Waislamu dunia nzima wanaamini ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Tunaelewana? Huyo Mungu anayeaminiwa na Waislamu, mpe huyo aendelee.
Mwenyezi Mungu huyu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Safi. Moja, mbili, pemai. Huyo Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja peke yake ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Sawa si sawa?
Sawa.
Kwa hivyo ni Mungu ambaye wanadamu wote wanamtegemea.
Tunaelewana? Sio Mungu ambaye anawategemea wanadamu. Tunaelewana? Na safi, mpe huyo aendelee.
Mwenyezi Mungu huyu hakuzaa.
Mpe mic. Huyo Mwenyezi Mungu ambaye anategemewa na viumbe vyote hakufanya nini?
Hakuzaa.
Kwa hivyo huyo ukiona Mungu ambaye ana mwana ama ana mtoto, jua huyo sio yule ambaye anategemewa, kwa sababu anayetegemewa hakuzaa. Hii sifa ya kuzaa ni sifa yetu mimi, wewe, panya, mende, nguruwe, unazaa ili kuendeleza familia. Tunaelewana? Sasa Mungu anazaa mtoto wa kazi gani? Ndio maana Waislamu tunasema kwamba Mwenyezi Mungu si Mungu mzazi, hakuzaa. Maana ukisema kazaa, ina maana ushamwekea familia tayari. Ushaanza huyu Mungu sasa ako na mke, ako na baba mkwe, ako na shangazi, ako na ukoo. Unaona? Kwa hivyo Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu hakuzaa na wala hakuzaliwa. Hatuabudu pia aliozaliwa, maana kama kazaliwa na wewe umezaliwa, si nyote mnakuwa ngoma draw. Unaona? Wewe umezaliwa tena uabudu Mungu ambaye amezaliwa. Kwa hivyo nyinyi nyote mnakuwa kama vile unaabudu ndugu yako. Unaona, hiyo ndio changamoto. Kwa hivyo Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu hakuzaa. Maana pamoja mwingine anaabudu Mungu mwenye alizaliwa na mwanamke, wengine wanaabudu Mungu ambaye amezaliwa na Maria, wengine. Sasa hizo ni sifa za wanadamu wamempachikizia Mungu, sio sifa za Mungu. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia Bwana Kelvin, ukitoka hapa, utakapoishi katika hii dunia, mpaka siku yako ya kuondoka na nini na nini, kaa ukijua ya kwamba dini, msomaji 3:19 Qur'ani, ipige tu kichwani, najua iko hapo imetulia fasta fasta tumalize.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Yaani haina wasiwasi. Mpe Kelvin. Qur'ani inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Islam.
Karibu katika Uislamu.
Asante.
Asante. Asante. Bwana Kelvin anasema asante, amekaribia katika Uislamu. Sasa Bwana Kelvin, kwa sababu umesema asante, unakaribia katika Uislamu, na hapa umekuwa ukizungumza na mimi, ukizungumza na mwalimu, na mwenye amekuwa karibu yako sana ni Ibn Abbas. Ibn Abbas, njoo umkaribishe Bwana Kelvin ndani ya Uislamu. Tafadhali njoo umkaribishe ndani ya Uislamu.
Ongea sauti bwana. Ongea na usikuje utambe mic.
Haya, Ustadh Abubakar, naona Ibn Abbas anasuasua, sijui wameelewana vipi pale. Haya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna paka engineer, kuna nani?
Naam, mwalimu mwenza, kama tunavyojua, la ikraha fi din kad tabayyana rushdu min al-ghayyi faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu samiun alim.
Huyu kijana anasema na
Hakuna kulazimisha mtu katika dini, ukweli inaonekana tu peupe na uongo vile vile inaonekana. Kufikia hapo, Kevo, shika mic, mpatie Kevin mic. Mpatie Kevin mic. Kevo, umesafirishwa polepole tu kama GNZ. Mwalimu amekuleta polepole vizuri, akakufikisha mpaka akakuthibitishia kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu kwa mujibu ya maandiko, si ni kweli? Hiyo aya ya mwisho nilisoma ilikuwa 3:19. Ni sawa mpaka hapo? Uko sawa mpaka hapo? Akakuonyesha kuwa misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, sawa mpaka hapo? Yote anakutolea ushahidi ndani ya kitabu ambayo haina shaka ndani yake, sawa mpaka hapo? Na vile vile akakuonyesha ibada ambayo kwamba walifanya manabii ilikuwa ni ibada ya kusujudu, wala haikuwa ibada ya kufunga macho, sawa mpaka hapo? Nakumbuka mpaka mwalimu akakuonyesha, akakufanyia demonstration vile Bwana Yesu went a little further and fell with his face on the ground and prayed. Si ni kweli? Sawa mpaka hapo?
Sasa mimi nina swali moja kwako Bwana Kevin. Wewe unashiriki kanisa gani? Weka mic kwa mdomo Kevo. Mic mdomoni, inazungumza?
Inazungumza. Kevondo sauti labda amemeza.
Toa sauti, usione haya kama Mkristo. Toa sauti kama ndume ule amekula. Wewe unashiriki kanisa gani?
Sasa hii sina kanisa.
Kwa sasa hii huna kanisa. Oh. Lakini dini unayo.
Dini ninayo.
Hata nitakuadvise hivi Kevo, uko sawa mara 100. Afadhali ndio usiende huko kabisa. Afadhali kaa hivyo hivyo tu. Ni salama yako kukaa hivyo kuliko kuenda kule. Na uliona umetolewa andiko ambayo kwamba inasema pale kanisani watu wanakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Umenipata mpaka hapo?
Nafuata.
Kwa hiyo kama unataka faida kwako, afadhali ukae hivyo kuliko kuenda kule, kwa sababu kule 17:5 Yeremia kuna watu ambao kwamba Kevo kazi yao ni kuiba imani yako ili wapate kujinufaisha wao. Wanakuiba kiimani, wanakuficha na haki ili uzidi kwenda pale. Ukitoa kitu kidogo, wao wanatembea na magari makubwa makubwa na wewe huna gari. Sasa afadhali usiende huko kabisa, afadhali ukae hivyo ulivyo, kwa sababu pale ukiingia, hiyo andiko ya kuonyesha Bwana Yesu alivyoabudu si imetolewa ndani ya Bible. Nakumbuka ilikuwa Matthew 26:36. Unajua hakuna kanisa yoyote duniani ambayo kwamba huwa inasoma hiyo verse. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu huwa wanawaambia fungeni macho tuombe. Sasa inamakinikaje wewe kama mchungaji uwaambie kondoo fungeni macho tuombe, alafu watolee verse ndani ya Bible 26:36 Matthew ambayo inaonyesha Bwana Yesu aliomba kwa kusujudu hivi, hali ya kuwa wewe haufanyi hivyo bali unafunga macho. Hiyo inawezekana kweli? Unajua maana ya kufunga macho? Yaani fungeni macho niwaibie kidogo. 16:31 kitabu cha Mithali.
Yeremia iko hewani, hatujasoma.
Yeremia ndio
17:5. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Bwana asema hivi. Ehe. Ehe. Angalia 56.
56.
56. Hapo nimechemsha kidogo
Mwisho utakaanga.
sana.
56.
Ndio watu wangu.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Ehe. Ndio. Umenipata hiyo andiko? Ndio maana nakwambia usiende kanisani, pale kuna hasara. Hasara ni kwamba wachungaji wanawapoteza kondoo. Anakupoteza uende kule, amekuhadaa akakuibia kiimani. Maandiko ambayo kwamba yanazungumzia Mwenyezi Mungu hayasomi, anasoma maandiko ambayo kwamba yatamfaidi yeye aendelee kunona na kufanya maendeleo, bali maandiko ambayo kwamba yanazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu hayasomi. Pale kuna hasara. Mimi nataka kukukaribisha kwenye faida. Unaonaje Kevo nikikukaribisha kwenye faida?
Mimi siko tayari.
Hauko tayari? Haya, sawa, wakati ile utakuwa tayari utakaribia katika Uislamu. Mpatie Daudi na mzee injinia pia, kuna kiti pale. Unakaa mbali na hiyo elimu yote uko nayo, si blackboard mzuri sana, Wakristo wengi watafaidika kupitia mambo yako. Hebu karibia hapo mzee, we ni injinia mzima. Daudi, chukua mic.
Daudi anasema amekuwa na mic kwa muda hapa sasa, anapisha injinia.
Lakini nafikiri pia amefahamu kanisani awache tu kuenda, kwa sababu huko hakuna faida yoyote.
Haya.
Hakuna mtume yoyote aliingia kanisani. Abraham hajui kanisa ni nini. Moses hajui kanisa ni nini. Umeonyeshwa vizuri, aliingia katika sinagogi.